Kweli ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli tumeguswa kwa sababu ni kipindi hiki, unajua tangia kushiriki kwa timu yetu taifa kwenye fainali za AFCON mwaka 80 imekuja kushiriki baada ya miaka 39 nafikiri, na ni kipindi chake. Moja kati ya kitu ambacho kimeweka historia ni kipindi chake ndicho kipindi ambacho kwa mara ya pili timu yetu taifa ilipata nafasi ya kwenda kushiriki katika michuano ya AFCON kule Misri. Na wakati ule of course waliokwenda wakati ule mwaka 80 ni kina Leodegar Chilla Tenga ndio waliokuwepo, na of course na hata katika mwaliko ule ambao aliita timu ya taifa pale Ikulu, tulikuwa tumealikwa na hata wachezaji wa zamani wengi tulikuwa tumealikwa, ambao bahati mbaya of course siku hiyo mimi sikuwepo, lakini ujumbe ulifika na tulijadiliana, kwa sababu siku zote yeye amekuwa akisisitiza. Unajua, yani ni mtu ambaye tunamkumbuka kwa sababu anavyozungumzia maendeleo, alisema maendeleo huwa hayafichiki, yani maendeleo yanaonekana. Ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli katika tasnia ya mpira wa miguu nchini, kwa sisi wachezaji wa zamani tukawa tunasema hata kama kipindi kile kama ndio angekuwa yeye, pengine tungekuwa tunakwenda consistently, yani tungekuwa tunakwenda, yani sio kama sidhani kama angekuwepo yani kipindi kile, lakini kila kitu Mungu ana mipango yake. Tulishawahi kuzungumza kwamba hivi kama angekuwepo huyu kipindi kile cha miaka 80, I'm sure yani tungeenda mwaka 80, tungeenda 84, tungeenda 88. Ilishawahi kuzungumza hivyo kutokana na utashi wake wa kutaka maendeleo, na ndio sababu akasema haiwezekani sisi tuwe wadogo, tuendelee kuwa wadogo kwa miaka yote hiyo. Kauli tulishaijadili kwamba haiwezekani sisi katika level ya soka la kimataifa tuendelee kuwa wadogo. Yani na sisi imefika hatua tunajitafakari kwamba tunapocheza sijui labda na Cameroon, tunacheza na Egypt au tunacheza na Morocco, sisi tunakuwa wadogo. Anasema haiwezekani. Kwa nini sisi ni wadogo? Kwani wao wana miguu mingapi? Wao si mpira tunacheza huu, si watu 11 kwa 11. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vimesukuma, kwa sababu yeye ni muumini wa maendeleo na ni muumini ambaye anajenga confidence ya maendeleo kwa wachezaji na hata kwa viongozi. Kwa hiyo kwa sisi wachezaji wa zamani kwa kweli tunamkumbuka kwa sababu vitu alivyoviahidi na ambavyo ameshavifanya kwa kipindi hiki kifupi cha miaka yake 6, kwa kweli ni vitu vikubwa sana ambavyo hata sisi wachezaji wa zamani ambao tulicheza kipindi kile ambacho yeye hakuwa rais wetu, ilifika hatua tukawa tunatamani kwamba pengine tungecheza wakati yeye angekuwa rais wetu, pengine tusingefikia pale ambapo sisi tulifikia, kwa sababu mimi binafsi sikuwahi kushiriki fainali za AFCON, lakini pengine kama angekuwa rais wetu wakati ule pengine ningeshiriki, lakini yote ni mipango ya Mungu. Tunamtakia tu Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, amin.